إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا.
Mwana season zile picha zile za Wahindi, leo nyumba gani ya Muislamu asioangalia Kulfi? Leo nyumba gani ya Muislamu asioangalia Desire? Kuanzia mtu saa 2 kamili ile anaacha kwenda kuswali, anamwangalia Kulfi, tena anajua majina yote. Kulfi, Skandali, sijui nani nani, wote majina yote, watu wote walioshutimula anawajua vizuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia an-nadharatu nisahmun masmumu min sihami ibilisa, kuangalia mshale wenye sumu katika mishale ya Ibilisi. Utakapoangalia mwili wa mwanamke, uzuri wa mwanamke, maqadi yataharaka fi harakatihi, siku ya kiyama utakamwa. Wanaangalia imetoka Qur'ani, wanaangalia imetoka kitu fulani, mapenzi yako ulikuwa unapenda sana mademu, wanaangalia kila kitu kinaonekana pale. Miziki ile pia inatoka na itolewi hivi hivi ile miziki, ule uchafu ukiganda katika moyo unapigwa moyo wako mpaka wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ma'ashara sadati al-a'izza, as'alu Allah ta'ala kama jama'na fi hadha al-masjid at-taqwa an yajma'ana ma'a sayyidina Muhammadin fil jannah. Wa as'aluhu bi asma'ihi al-husna an yukhrijana min ash-shaqawati ila as-sa'adah wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-ihsati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i al-khairati kulliha, innahu ala dhalika qadir. Rabb al-ijabati jadid. Wa sallallahu ala nadhir al-bashir sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam khatam al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillah. Ahibati fillah, usikum wa usi nafsi al-mudhnibata bitaqwa Allah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu watukufu, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kukuhusieni ndugu zangu watukufu Waislamu katika suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ama maudhui ya hutuba yetu ya leo tutaelezea uadui wa Ibilisi, na tumechagua baadhi ya makombora ya Ibilisi ambayo amewategea watu siku ya siku waweze kuibuka nayo siku ya kusimamishwa kwa Mola wa ulimwengu wote. Watu waliona katika nafsi zao wanatenda kheri, waliona katika nafsi zao wanafanya mambo mengi ambayo yatawawezesha kuingia katika pepo, kumbe ni kinyume kabisa, kwa kuwa mambo yalifanywa bila utaratibu, watu walifanya bila kutahadhari na huyo Ibilisi laanatullahi alayhi. Tunamwomba Allah kwanza kabisa atuepushe na Ibilisi. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Bila shaka kabisa, hakika kabisa ya shaytani kwenu ni adui, ni adui mkubwa sana Ibilisi laanatullahi alayhi.
Sheitani kwenu nyinyi ni adui, na nyinyi mfanyeni kuwa adui, kwa sababu yeye analiita kundi lake liwe ni miongoni mwa watu wa motoni. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumuumba baba yetu Adam, Allah akawaamrisha malaika na wale ambao wako katika wakati ule wamsujudie baba yetu Adam. Malaika wakasujudu, fasajada almalaika, malaika wakasujudu wote, illa Ibilisi, isipokuwa Ibilisi yeye alikataa, wastakbara, na akaleta kibri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jambo lile Ibilisi alikuwa miongoni mwa wacha Mungu, Ibilisi alikuwa miongoni mwa watu ambao wanamtii sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna sehemu tutakayokanyaga mimi na wewe isipokuwa Ibilisi laanatullahi alayhi kwa sasa hivi alikuwa amefanya ibada katika sehemu hiyo. Baada ya kufanya kitendo kile mbele ya Allah, kukataa kumsujudia baba yetu Adamu alayhi salamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuondoa Ibilisi laanatullahi alayhi katika rehema zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa amefanya kibri kukataa kumsujudia baba yetu Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamlaani Ibilisi laanatullahi alayhi. Ibilisi hakuishia hapo, akatamka maneno akamwambia, akasema, qala, akasema fabima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim. Sikilizeni maneno. Akasema, ya Rabbi, kwa kuwa mimi umenihukumia upotofu, kwa kuwa mimi leo napata nashuka thamani kwa ajili yako wewe Allah, kwa ajili ya huyo Adam, leo unanishusha thamani Mola wangu, naahidi Ibilisi laanatullahi alayhi anasema kwamba mimi kwa kuwa umenihukumia upotofu au watu wako hao, nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka. Haya maneno yasipite hivi hivi katika vichwa vyetu, tuangalie vizuri. Na Ibilisi laanatullahi alayhi sio kama tunavyomfikiria, ni mtu mwenye elimu na maarifa makubwa kabisa ambayo anaweza, sio Ibilisi labda atakufuata hivi atakunong'onezea maneno ukamsikia. Kuna vitu tunavifanya katika maisha yetu ni ushaitani kabisa, lakini Ibilisi amevizoesha katika maisha yetu sisi tukuona kama ni kitu cha kawaida kabisa. Anamwambia, wallahi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharuhum shakirin. Akasema mimi baada ya kuwakalia katika njia iliyonyooka nitawafikia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, wengi katika wao hutowakuta ni wenye kushukuru. Leo ndiyo tunaona mazingira. Neema ngapi Allah ametufanyia katika maisha yetu, watu watushukuru kwa kufanya ibada. Ibilisi tayari amekaa katika maisha ya Waislamu, tukaona ule uchafu, yale maasi tunayoyafanya ni jambo la kawaida kabisa katika maisha yetu. Allah akasema, akamwambia, qala akhruju minha mad'uman madhura la in tab'aka minhum la amla jahannam minkum ajma'in. Allah akamwambia, akasema Allah, toka humo. Ibilisi ametoa ahadi kuwa watu wako wao mimi nitawakalia kuliani, kushoto, sehemu zote Ibilisi atakaa. Allah akasema ya kwamba sawa, nenda, lakini yule atakayekufuata wewe na yeye, nyote nyinyi mtaenda katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia kwanza ahadi, fikiria kwanza. Ibilisi ni mtu mwenye maarifa, alikuwa anamtambua Allah, amekaa na malaika na wajua na waona, elimu zote anazo. Mimi na wewe tumekuja sasa hivi, Ibilisi ametutangulia na elimu kuliko sisi. Kwa pointi peke yake tunahitajika tufanye toa kubwa sana na kumwomba Allah asiweze kutukutanisha katika hizi kamba za Ibilisi ambazo leo watu wengi tumeingia na tukaona mambo ya kawaida kabisa katika maisha yetu. Na Ibilisi huyu huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Ibrahim aya ya 22, Baada ya watu kutoka katika kisimamo kile, wengine wameenda motoni, wengine wameenda peponi. Allah tujalie kuwa ni watu wa peponi. Ibilisi laanatullahi alayhi, mle ndani watu wameingizwa katika moto, ataveshwa taji la miba, atawahutubikia kama hivi, itawekwa mimbari kama hivi, mimbari ya moto hapa poti hapa panawaka moto, naye ameveshwa taji la moto Ibilisi laanatullahi alayhi. Anawahutubikia watu wanalia, wako motoni, wanamlaumu yeye. Allah ndo anasema waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimuslikhikum wa ma antum bimuslikhi inna adh-dhalimina lahum 'adhabun alim. Sikiliza aya, Allah anasema sheitani ule, waqala shaitani, shaitani atasema kuambia wale watu, inna Allaha, hakika ya Allah, tena ni harufu taukidi, nuni taukidi thaqila, msisitizo kabisa, uhakika kabisa. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'adakum wa'ada alhaq, alikuahidini duniani ahadi ya ukweli kweli kabisa. Mkiswali mtaenda peponi, mkifanya wema mtakuwa pamoja na mtume wa Allah, mkifunga. Ahadi hizo leo zipo. Inna wa'ada Allahi haqi, hakika ahadi za Allah ni kweli. Allah alikuambieni katika maisha ya mgongo wa ardhi kuwa mkifanya matendo fulani mnaenda peponi, mkifanya kinyume mnakwenda motoni. Allah atatathmini yale mliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Ndio Ibilisi anawaambia kwamba ya Allah alikuahidini ahadi ya kweli kweli ulimwenguni, wa wa'adtukum, na mimi nilikuahidini, fa akhlaftukum, nilikuahidini na mimi sikuwa na uwezo wa kukufanyaje, wa kukulipeni. Leo angalia Ibilisi anapotuahidi ufakiri. Madhambi mangapi tunafanya kwa ajili ya kutafuta pesa? Uchafu ngapi? Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi milango 99 ya kupata riziki katika maisha yetu. Lakini Ibilisi ametuahidi mlango mmoja tu. Shetani anawaita watu katika umaskini. Watu wanaenda kufanya matendo machafu kwa ajili ya hali zao za kimaisha. Leo uchafu ngapi watu wanafanya zina kwa sababu ya kutafuta maisha. Ibilisi atawaambia msinilaumu mimi, jilaumuni nafsi zenu. Atakuluka Ibilisi, atakwambia kuna siku nimekufuata hivi hapa, kuna mtu amemfuata Ibilisi akamuona live, akamuita kwa jina, au hata asipomuita kwa jina akasikia sauti tu. Ibilisi laanatullahi alayhi akamfuata mtu akamwambia, wewe nenda kafanya kitu fulani, wewe nenda kabeti, wewe nenda kazini, wewe nenda kaibe. Nani alifuatwa na Ibilisi akasikia kauli hata kwenye ndoto? Nani amefuatwa na Ibilisi? Atakukataa, atasema mimi hujawahi kunisikia wewe, hata kuniona hata mara moja. Mwisho wa aya Allah anasema inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalim ndio ambao watakuwa katika adhabu kubwa sana. Miongoni mwa kamba za mashaitani leo tushazoea kuangalia uchafu, tushazoea kuangalia uchi. Leo ni jambo la kawaida kuangalia mambo machafu barabarani, dada zetu kwenye ma TV season hivi, wale wanaoshuti season wale, kila siku season zinakuja tu zinakuja tu zinakuja mpya. Hivi wale wanajihifadhi kama inavyotaka sheria ya Uislamu? Ibilisi ametujengea kuona season zile picha zile za Wahindi. Leo nyumba gani ya Muislamu asioangalia kulfi? Leo nyumba gani ya Muislamu asioangalia Desire? Kuanzia mtu saa 2 kamili ile anaacha kwenda kuswali, anamwangalia Kulfi, tena anajua majina yote, Kulfi, Skandali, sijui nani nani, wote majina yote, watu wote walioshuti mule anawajua vizuri sana, na anafuatilia kuanzia mwanzo mpaka leo inataka kwenda kuisha, kila kitu yeye anakijua. Faida gani amepata? Kuanzia saa 2 mpaka saa 3 anaangalia season ambayo haimnufaishi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu ambao hawajihifadhi, watu ambao hali ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia uchi wa mwanamke mwili wake wote isipokuwa uso na vitanga vya mikono. Aya, kwenye season mule wale watu wanajihifadhi wale. Mwanaume unakaa unaangalia TV, unaangalia maumbile ya wanawake kama vile hivi, kweli tutakuwa salama sisi?
Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumfukuza Ibilisi ametoa ahadi, miongoni mwa makombora yake ni hayo. Leo tumesahau katika maisha yetu, tumeona ni jambo la kawaida, hatuoni kwamba Ibilisi ana nafasi yake hapa pia. Siku ya siku anataka kuibuka na kundi la ushindi. Leo macho gani ya Muislamu hapa atasikiliza maneno ya Allah akatoa machozi? Lakini mtu akimwangalia Amaira anavyomfanyia ukorofi kulfi, mtu anatoa machozi na analia kabisa na kusikitika. Watu wanaigiza, wanatafuta pesa, mtu amekaa mule yuko uchi kabisa, lakini wewe unaona ni jambo la kawaida kabisa, ukasahau katika maisha yako. Au wewe mwanaume ukaunangalia, hata mwanamke kwa mwanamke haifai kumwangalia mtu asiyovaa vizuri. Tukiachilia mambo hayo ya season katika maisha yetu ya kawaida, pia tunaona mazingira yalivyotuathiri. Nyoyo wallahi leo zimekufa. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innal quluba, hakika ya moyo, la tasda, hupata kutu, kama yasdau alhadidi, kama kinavyopata kutu chuma. Je, chuma kikipata kutu kinaweza kufanya kazi? Akiwezi kufanya kazi kabisa. Hata kama chuma cha umeme akiwezi kupitisha moto, hata kama baskeli haiwezi kutembea tena mpaka usugue na msasa iwe safi kabisa. Leo nyoyo za Waislamu zimekufa, hatutoi machozi kwa ajili ya Allah. Soma Qur'ani utakavyosoma, nyoyo imekufa, hakuna kinachoingia. Tunakuja kuswali Ijumaa kwa kuwa tu ndio imekuwa tu Ijumaa, siku ya Eid, Ijumaa kitasimama kiyama, Ijumaa ndio tunakuwepo wengi msikitini, wanaswali watu kwa ajili hiyo. Lakini ile imani kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kweli kweli, mambo kama hayo hamna katika maisha yetu. Ona wanawake namna wanavyozagaa barabarani, wamebeba matikiti, tena wanawake wenye maumbile mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia an-nadharatu ni sahmun masmumu min sihami ibilisa, kuangalia ni mshale wenye sumu katika mishale ya Ibilisi. Utakapoangalia mwili wa mwanamke, uzuri wa mwanamke, maqadi yataharaka fi harakatihi, ukiangalia yale, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mshale wenye sumu unaingia sumu katika moyo wako. Ikiingia ile sumu ile, yale matamanio yale lazima yatafutie sehemu ya kutokea. Tayari mshale wa Ibilisi, tayari Ibilisi alishakuzoesheni uchafu, mnaangalia kwenye matv na katika sehemu zenu mbalimbali. Na ndio maana Allah akasema katika Qur'ani, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, wanawake kaeni katika majumba yenu, wala msitembee mkaonyesha mapambo yenu kama wale wanawake wa zamani. Ni ulimbukeni mwanamke kuonesha mapambo yake mbele za wanaume, ni ujinga walikuwa wanafanya watu wa zamani, Allah akakataza. Na leo ndo dunia inaharibika kwa sababu ya mambo hayo. Uchi Ibilisi ametusababishia tuko na kitu cha kawaida kabisa. Anamwambia kaeni katika majumba yenu, msitembee tembee. Nabii Musa alayhi salam alipotoka Misri kwenda Madian, alipowakuta mabinti wawili wa Shuaib, alishangaa kuona wanawake, vipi, mbona wanakuja kuchota maji? Akawauliza, he, kipi ambacho kimekusababishieni nyinyi kuja kuchota maji? Mna hudhuru gani nyinyi watoto wa kike? Akasema nyumbani hakuna mtu, hakuna kijana wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu sisi ni mzee sana, hana uwezo wa kuja kuchota maji. Walitoa hudhuru, mimi na wewe dada yangu, mke wako wewe, dada yangu mimi, dada yako wewe, mke wangu mimi, mke wako wewe. Anatoka anaenda kazini, anatoka. Leo kuna kauli tunasema sisi tunasaidiana, nyumba kusaidiana, ndiyo, lakini dini inasemaje? Ona madhara yanayotokea barabarani, ndoa ngapi zinavunjika kwa sababu watu baada ya kuona kule wanaume wengine nyumba zinakosa uaminifu, mpaka watu wanaachana. Wanaume ndio wamebeba jukumu kubwa kabisa la kumlea mwanamke ili aweze kuishi, na ndio maana Mtume akasema usioe mpaka uwe na uwezo wa kumlisha, wa kumvisha na kila kitu. Mwanamke anatakiwa akae nyumbani kwake, anapotembea masokoni kama vile analeta fitina, ndio uchafu kwanza unaendelea kuenea katika maisha yetu. Na Mtume anasema kullu aini zania, kila jicho ni lenye kuzini. Ukimwangalia tu uzuri wa mwanamke, mashaallah, nyuma amejazia, alhamdulillah, pale pale jicho lako limezini. Na kuzini sio mpaka mtu muendee, mtongoze, mkafanye nini nini, kila kitu. Kitendo cha kumwangalia tu tayari umezini. Na wanawake wetu wasiojihifadhi, Allah anasema katika surati Al-Ahzab, Aya ya 59 anamwambia Mtume, anasema ya ayuha nabii, wewe nabii, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Anamwambia wewe nabii, qul li azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa Waislamu. Mimi na wewe tuwaambie mabinti zetu wafanyaje? Yudinina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe shungi zao, kwa maana wajihifadhi vizuri miili yao. Dhalika adna an yurafna, wakifanya hivyo watajulikana kuwa ni watu wa heshima. Wakijihifadhi, wakawatembea hata masokoni, wakaenda bidhaa labda kwa dharura, hawatosumbuliwa na wanaume wenye tabia mbaya. Mungu akasema dhalika adna ayurafna fala yudhaini, watajulikana kuwa wale ni wanawake wa heshima, hawatoitwa itwa. Kuna tofauti kubwa kati ya wanawake wanaojistiri na wasiojistiri wakipita masokoni. Wanawake wasiojistiri wanasumbuliwa sana na wanaume, kuitwa itwa, kutongozwa, maneno mbalimbali. Lakini mtu akijiheshimu akashika kapu lake anakwenda sokoni, anaonekana moja kwa moja huyu ni mtu wa heshima, hawezi kumuita yule ni mtu mke wa mtu. Allah alishasema kabla, waambie hao wajihifadhi vizuri, dhalika adna ayurafna fala yuudhani, ili wasiuziwe. Si hawapendi kuitwa itwa, hawatouziwa, waambie wajihifadhi miili yao. Wa kana Allahu ghafurur rahima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Allah amewalaani wanawake ambao wanavaa mavazi lakini ukiangalia bado wako uchi. Laana Allahu kasiyati al-ariyati, Allah amewalaani wanawake ambao wanavaa mavazi lakini bado wako uchi. Utakuta mwanamke amevaa kanga moja tu, ndani hajavaa kitu chochote, anatembea, ukipita upepo kidogo tu unaona kila kitu. Yaani amevaa mavazi lakini bado yuko uchi. Wamevaa suruali, kila kitu kinajichola. Na Allah alivyotujalia sisi wanaume, mwanaume yule kwa siku ana vizalishi vya hisia mara 20 na mara 19 mpaka 20. Allah amejalia kama unavyoona memory card vile inaenda baadaye inaingia virus. Moyo wetu sisi Allah anasema zuyila linasi hubu shahawati minan nisa, surati Al-Imran aya 14. Wamepambiwa watu kupenda starehe za wanawake. Kila mwanaume duniani tangu dunia imeumbwa, mtu mwenye afya zake akimwona mwanaume tu lazima moyo utadunda, lazima. Kama hujaoa, kama mke wako yuko mbali, lazima kichwa cha juu kitasimama kufanya kazi kwa wakati ule, na lazima kitaleta hatari kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitahadharisha katika surati Al-Isra, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, msikaribie zina, ni uchafu tena ni njia mbaya. Lakini nani wanasababisha mambo kama haya? Wanawake ndio wanatusababishia, wanavaa mavazi ya uchi. Na Mtume akasema ma taraktu ba'di, sikuacha baada yangu mimi. Mtume anaondoka anasema sikuacha baada yangu mimi fitna ta'adharra ala rijali minan nisa, mtihani wenye madhara makubwa kwa wanaume kama mtihani wa wanawake. Leo bila mademu hii dunia ikitaka kuwa safi sana, kwa sababu wanawake, angalia wanawake, baba yetu Adam ametoka peponi kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mwanamke. Nabii Suleiman alayhi salam umevunjika ufalme wake kwa sababu ya mwanamke. Nabii Yusuf alayhi salam amefungwa jela kwa sababu ya mwanamke. Na dunia leo inaharibika kwa sababu ya wanawake. Madhambi machafu, zinaa imeonekana jambo la kawaida. Ibilisi ashatuzoesha kabisa kuangalia, tukiangalia kwenye Facebook mwanamke yuko kichwa wazi, tukiangalia sehemu gani, tukitembea barabarani, yani nyoyo tayari zimeathirika, zimekuwa kitu cha kawaida. Kumbe Ibilisi anatutengenezea mazingira siku ya siku ili aweze kuibuka na kundi kubwa. Mtume akasema sijaacha baada yangu mtihani wenye madhara makubwa. Kwani mtume kuna mambo mangapi hajayaona? Akaja akasema mtihani wanawake, akasema fataqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na uogopeni wanawake, hatari sana wanawake. Fa inna awwala fitnata bani Israila kanat fi nisa, fitna ya bani Israili ilitokana na matamanio ya wanawake. Wanawake wanatakiwa watuhifadhie sisi wanaume pepo zetu, kwa sababu unaweza ukajihifadhi usivute sigara, alhamdulillah, uvuti bangi au unywe pombe au fanyi maasi, unaswali, lakini kwenye zinaa, yani wewe asilimia kubwa ya Waislamu kwenye zinaa tumefeli kwa kiasi kikubwa sana, kikubwa sana.
Na asili ya dhambi ukifanya mara moja mara mbili inazoeleka moyoni, na jambo la kawaida. Chapa sasa dhambi inatokea wapi pale, kwani nimefanya nini pale? Unaona jambo la kawaida, lakini mwanzo kabisa ilikuwa kitu cha kutisha, kwa kuwa shetani ametuzoesha, anataka kutoka na kundi lake katika moto wa Jahannam. Tumombe Allah atuhifadhi kwenda huko. Ametutengenezea mazingira leo mambo haya tumeona mambo ya kawaida kabisa. Utakuta umekaa na washikaji kijiweni wanazungumzia mambo ya zinaa, ni jambo la kawaida, ni kama stori zingine tu, kumbe ni jambo baya la kutisha kabisa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mambo hayo. Na Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mwanamke akifanya mambo manne tu tayari pepo. Yaani mwanamke ni rahisi sana kuingia peponi kuliko mwanaume. Akasema idha salat mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa ta'at zawjaha wa hafidhat farjaha dakhala aljanna. Mwanamke akiswali swala tano vizuri katika siku ambazo sio za ada yake, akafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na siku ambazo ameacha kuzifunga katika, kwa sababu wanawake ndio akifunga wanapata ugonjwa, wakati ule inakuwa hamna uwezekano wa kuendelea kufunga, wakalipiza tena baadaye swala funga ikakamilika, na akahifadhi tupu yake na machafu na akamtii mume wake. Mambo manne tu akifanya haya ataambiwa siku ya Kiyama, chagua mlango wowote ule unaotaka kuingia. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi na wake zetu tuingie katika pepo yake tukufu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na kufanya makosa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi pamoja na wewe kutuingiza katika pepo yake tukufu. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي وكفى والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه الكرام الشرفاء. أوصيكم ونفسي في هذه الخطبة الثانية. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda sana. Ninakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika hutuba ya kwanza tulisema kwamba tutaelezea makombora manne ya Ibilisi, lakini tumeelezea moja tu, inshallah matatu yaliyobakia tutaeleza kwa haraka haraka sana kutokana na muda umekwenda. Kombora la pili la Ibilisi ni mpira. Tumeelezea kuangalia picha chafu, season na vitu vingine vingine ambavyo wanaangalia watu hawajihifadhi, kukaa uchi wanawake. Leo tutakuja kuzungumzia jambo la pili, mpira. Allah anasema wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbuhum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Leo mpira umekuwa na wapenzi wengi, hasa Waislamu, hata wale wasiokuwa Waislamu. Lakini mapenzi hayo watu hawapendi kama vile wanavyompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpira leo umekuja kudhibiti maneno yetu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman ahsanu qawla mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani mwenye kauli bora isipokuwa yule anayezungumza maneno ya Allah akawaita watu kwa Allah? Lakini leo kwenye kutawaza pale, wakikaa vijiweni, sehemu mbalimbali, mazungumzo ni mpira tu. Hakuna chochote ambacho kinawaongezea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo Simba na Yanga wacheze, hakuna mtu msikitini, watu hawaswali, safu zinakuwa kidogo, watu wameenda kwenye mipira. Allah anasema wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbuhum ka hubbillah. Katika watu wapo ambao wanamchanganya Mwenyezi Mungu, kwamba wanaabudu Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu. Hilo alituhusu sana. Akasema walladhina amanu, na wale walioamini Allah, yuhibbuhum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubba lillah, wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana mapenzi zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana watu hawa huzuni yao ni kwa ajili ya Allah, furaha yao ni kwa ajili ya Allah, chochote kile kinachofanyika ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sisi angalia tulivyopeleka mapenzi, makelele, yani Ibilisi hawezi kutuacha bure bure. Tunaenda kuangalia watu wamevaa tu vibukta, Watu wanacheza kamari, watu wanabeti, kubeti kule kunatokana na huo mpira, na mimi na wewe tunashabikia kitu hicho. Ile pesa yako unaoitoa ile, una yakini gani kwa wewe na kuongezea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi ni watu ambao tumefungamanishwa na muda maalum. Siku ikifika tunarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukirudi kwa Allah, hali yako, mapenzi yako si kwa ajili ya Allah, mapenzi yako sio ya kumpenda mtume, mapenzi yako ukawa unapenda mpira na vipuuzi vingine vingine. Jiandae mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eti watu wanachukulia hoja, mbona mashehe fulani wale wanapenda sana mpira? Kwani mashehe ndio tunawaangalia sisi? Tunaangalia Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje juu ya mambo haya? Leo mipira imedhibiti maneno yetu. Kila utakapokuta vikao vya watu hakuna wanachozungumzia cha faida zaidi ya mpira. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe fahamu ulivyokuwa mzuri, sababu Mtume anasema ahabu al-a'mali ila Allah, amali anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu anakufa aliyakuwa ulimi wake ule una maji maji na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wanakufa kwenye mpira? Wangapi wanakufa pressure? Wangapi wanacheza kamari, wanawekeana kamari majumba wake? Wangapi wanabeti wanakosa pesa? Kamari leo imeonekana kitu cha kawaida. Allah anasema katika surati Maida, ya ayyuhalladhina amanu innamal hamru wal maisiru wal ansabu wal adlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mliomuamini Allah, Allah anazungumza na waumini sio Waislamu. Enyi mliomuamini Allah na mtume wake, waumini sikilizeni. Anasema bila shaka ya ulevi na kamari na kuabudu masanamu na kupiga ramli ni uchafu katika kazi za shetani, basi jiepusheni navyo. Watu kazi yao kubwa kubeti, mtu anaswali, mtu anafanya matendo mema, lakini yeye kubeti na yeye kila siku kazi ya kwenda kuchana mikeka, anatoa pesa zake, ndio biashara yake yeye katika maisha yake kubeti. Kwa nini sisi leo tusiyafuate haya maneno ya Allah? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ni uchafu tena katika kazi za shetani. Tena shetani anasema innama yuridu shetani, hakika anataka shetani kukutieni uadui baina yenu. Waangalie watu wanachomana visu kwenye kamari, mtu ameliwa, mtu umecheza kamari amekuchukulia nyumba yako, utampenda tena yule? Shetani ndo kazi yake, makombora yake anataka kutoka nayo siku ya Kiyama. Shetani anataka kukutieni uadui na kukusahaulisheni na kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo jambo la tatu, naenda kwa haraka haraka sana. Jambo la nne na la mwisho, miziki. Miziki leo ndugu zangu katika imani, hilo halipingiki. Tukisema tufunge milango alafu tukamchukua mtu mmoja akae pale mlangoni, tutoe simu zetu, namna tulivyojaza miziki, tena mpaka wengine wanaweka inakuwa ya kuitia kabisa. Nyoyo, moyo uko kama sponge. Ukihifadhi mziki ule ukakaa, siku ya kiyama mbele ya Allah ule mziki hausauliki, hata kama kwa mziki wa zamani. Siku ya kiyama moyo wako utachujwa, kwa sababu peponi haviingii vitu vichafu. Peponi haviingii vitu vichafu, wanaingia watu waliosalimika na kila kitu. Ikiwa wewe kazi yako ikitoka nyimbo mpya tena kwenye YouTube yako umesubscribe mziki wa msanii fulani mkubwa maarufu, ukifika tu notification ile wewe ndio wa kwanza kuupata, kusikiliza na kudownload na kuhifadhi. Moyo unakuwa unahifadhi miziki, moyo unapata kutu. Miongoni mwa machafu ambayo yanasababisha leo zinaa pia ni miziki. Hivi leo wasanii wetu wanaimba nini cha maana ambacho wewe kitakupa manufaa? Afadhali wazee wa zamani kwamba wanazungumzia mambo ya ndoa, wanazungumzia mambo ya urithi, lakini leo wanazungumzia mapenzi, mpaka mapenzi yale yamevuka mipaka, wanaingia sana sasa katika kutukana, matusi makubwa makubwa. Yani ukisikiliza na familia unajisikia mwenyewe aibu, hufai kabisa kuangalia. Ukiangalia namna gani watu wanavyoshuti zile video za muziki, wale makwini wale ambao wanachukua wale wanawake wale wanaocheza nao wale, hakuna hata mmoja anayejihifadhi. Ndio sababu kubwa ya kukatazwa miziki. Miziki biti likiwa linapigwa linamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kukumbuka mapenzi. Lakini watu kutwa kutwa mapenzi, wameweka foni kwenye simu zao, majumbani mwao, kwenye magari, sehemu zote zote watu wanasikiliza uchafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya surati, katika surati Luqman anasema wa minan nasi man yashtari lahu alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha hudwa ulaika lahum adhabun muhin. Wapo katika watu wananunua maneno ya upuuzi, Wananunua maneno ya upuuzi, laghwa, maneno ambayo hayawasaidii chochote mbele ya Allah. Wanahifadhi katika nyoyo zao, na moyo ni kama sponji. Tumesema siku ya kiyama utakamwa. Wanaangalia imetoka Qur'ani, wanaangalia imetoka kitu fulani, mapenzi yako ulikuwa unapenda sana mademu, wanaangalia kila kitu kinaonekana pale. Miziki ile pia inatoka na itolewi hivi hivi ile miziki, ule uchafu ukiganda katika moyo unapigwa moyo wako mpaka utoke, au unachukuliwa unaenda kupelekwa katika moto. Ukipelekwa katika moto, kwa Waislamu hawatokaa motoni milele. Muda wako ukiisha, unapelekwa katika bahari saba zile, unaoga ndo unasafisha, unaenda katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa nyimbo, miziki ya mapenzi, miziki mbalimbali tumehifadhi katika nyoyo zetu, tujiandae sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, anayetaka akumbuke, asiyetaka basi achane nayo, aendelee tu na maisha yake, afanye tu, kwa kuwa amezoea, ameona jambo la kawaida, basi hakuna shida, lazimishi mtu, anaambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena akasema, wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbiran ka'an lam yasmaha ka'anna fi udhunayhi waqara fabashiruhu bi'adhabin alim. Yanapoambiwa watu maneno ya Allah, msifanye hivi, msibeti, msiangalie uchafu, msiangalie mipira, msifanye sijui kitu gani. Wanaposomewa maneno ya Allah, msisikilize miziki, wanajifanya kuziba masikio. Hawe nani, kuna mashehe wangapi? Mbona hawajazungumza? Mbona hawajasema? Mbona watu wanapenda muziki? Mbona watu wanaangalia mpira? Tena mashehe wakubwa kabisa. Ukatia kiburi katika moyo wako, ukaacha kufuata yale yaliyokuwa ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fabashiruhu bi'adhabin alim, basi mtu kama huyu mbashirie adhabu hiyo midhaya. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na adhabu zake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni wenye kuyasikia maneno na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi pamoja na wewe, atukubali na atuingize katika pepo yake tukufu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك السميع قريب مجيب دعوات. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولا ذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
إذا المرء لا يرعاك إلا تكلفا.
Mwana season zile picha zile za Wahindi, leo nyumba gani ya Muislamu asioangalia Kulfi? Leo nyumba gani ya Muislamu asioangalia Desire? Kuanzia mtu saa 2 kamili ile anaacha kwenda kuswali, anamwangalia Kulfi, tena anajua majina yote. Kulfi, Skandali, sijui nani nani, wote majina yote, watu wote walioshuti mule anawajua vizuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia an-nadharatu ni sahmun masmumu min sihami ibilisa, kuangalia mshale wenye sumu katika mishale ya Ibilisi. Utakapoangalia mwili wa mwanamke, uzuri wa mwanamke, maqadi yataharaka fi harakatihi, siku ya kiyama utakamwa. Wanaangalia imetoka Qur'ani, wanaangalia imetoka kitu fulani, mapenzi yako ulikuwa unapenda sana mademu, wanaangalia kila kitu kinaonekana pale. Miziki ile pia inatoka na itolewi hivi hivi ile miziki, ule uchafu ukiganda katika moyo unapigwa moyo wako